Marekani mfumo wao wa uchaguzi ni electronic na digital. Vifaa vya uchaguzi vinatengenezwa Venezuela. Umeelewa? Vifaa vya uchaguzi ambavyo vinasimamia, ambavyo D something, bana hichi kichwa nacho kina mambo mengi mpaka na sawa. Le, jina kampuni nimesahau, zinatengenezwa Venezuela kwa Maduro huyo huyo. Sawa. Kwa hiyo Maduro pia ana insight zake. Trump aliposti kitu ambacho hebu ngoja niangalie hapa kama nitakipaste niki nani nikusomee ili ujue mchezo hauko simple kama unavyodhaniwa.
Watu wanavyofikiria.
Aha, yeah. Kwanza kabla sijakusomea hii hapa ya Trump, naomba nikutajie baadhi ya nchi ambazo tangia mwaka 1953 Marekani imehusika kwenye regime change. Kuna Iran mwaka 1953, kuna Guatemala mwaka 1954, hiyo ni Latin America. Kuna DRC Congo kumuua Lumumba mwaka 1960, kuna Cuba 1961, hiyo operation ilifeli. Kuna South Vietnam, hiyo tunafahamu jinsi ilivyokuwa disaster. Kuna Brazil mwaka 1954 ambayo pia ni Latin America. Kuna Dominican Republic mwaka 1965. Kuna Chile mwaka 1970 mpaka 73, kuna Argentina mwaka 1976, kuna Afghanistan mwaka 1977 mpaka 89, kuna Nicaragua mwaka 1981 mpaka 90, kuna Grenada ambayo hizi zote ni Latin America mwaka 1983, kuna Panama mwaka 1989. Ndio nikakwambia rais wa Panama naye walienda wakamnasa Ortega wakaondoka naye kama walivyofanya Maduro mwaka 1989, na hii baadaye nitaitolea ufafanuzi zaidi. Kuna Afghanistan walirudi mwaka 1901 mpaka wanaondoka mwaka 1920, na kuna Venezuela mwaka 2002. Na hapo niongezee kitu, watu hawajui, wanadhani ndo mara ya kwanza, washajaribu mara kadhaa. Kuna askari wa Kimarekani ambao ni covert. Ukishakuwa covert wewe hauna uhusiano wote direct na serikali. Walishadakwa ndani ya Venezuela, walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumuua nani? Maduro, ila wakadakwa. Sawa. Kwa hiyo jaribio la Maduro watu wanadhania ni hii mara moja wameanza na kufanikiwa. Kama nilivyoelezea, kuna several attempts sana.
Imefanyika sana.
Kuna Iraq mwaka 2003 Saddam, kuna Haiti mwaka 2004, kuna Libya mwaka 2011 Gaddafi, kuna Syria kuanzia mwaka 2012, alafu kuna Venezuela hii ya sasa hivi. Sasa sikiliza ambacho anakisema.
Na hii naomba tuipokee with a grain of salt na chumvi kidogo, kwa sababu haijawa verified as of this point. Bado kuna watu wanaweza wakaita conspiracy theory, lakini logic yangu inaniambia kwamba ina uzito, ukizingatia Trump mwenyewe anaamini kwamba aliibiwa uchaguzi mwaka 2020. Na hivi vitu huwa vinakuja kudhihirika hata baada ya miaka 5, 6, 7, 10. Kwa hiyo muda utakuja kutoa majibu, ila kwa sasa hivi tuzichukue with a grain of salt kwa sababu hazijawa verified mpaka muda utakapokuja kutoa majibu. Kwa hiyo naomba hilo jambo tulizingatie.
Kuna mtu ambaye alipost anaitwa Real Robert. The CIA analyst Michael Scheuer PhD confirms, anathibitisha kwamba do you believe voters were manipulated change electrically in favor of Joe Biden, and if so how was it done? Aliulizwa huyu mtaalamu, je, unadhani kwamba kulikuwa kuna mchezo katika uchaguzi? Sawa. Akasema, sikiliza, the Central Intelligence Agency CIA toppled the United States government on November 3rd, 2020 live on national television, kwamba CIA ilipindua serikali ya Marekani mwaka Novemba tarehe 3 mwaka 2020 kwa kumtoa madarakani Trump na kumweka Biden. Sawa. Ile kampuni niliyokuambia inaitwa hii hapa Dominion. Inasema report Dominion deleted 2.7 million Trump votes nationwide. Kwa hiyo kuna kura za Trump milioni 2.7 zilifutwa. Sawa. Hiyo haitoshi. Data analysis finds 221,000 votes in Pennsylvania were switched from President Trump to Biden. Kura 221,000 zilihamishwa kutoka kwa Trump akaekewa Biden. Sawa. Kura 941,000 za Trump zilifutwa katika state using Dominion voting system, switched 434,000 kutoka kwa Trump kwenda kwa Biden. Sawa.
Sasa hapa Trump anamalizia chini. Wait, is this when Jack Smith testified and said that candidates? Kwa hiyo
Sasa nimesema it's not verified. We take it with a grain of salt. Lakini kwa nini nimeiripoti? Kwa sababu nimekuwa nafuatilia hivi muda mrefu na uwezo wa kumnusa na kujua kama kitu kina mashiko ama sicho. Kwanza Trump mwenyewe yeye kama yeye several times anasema kwamba aliibiwa uchaguzi wa mwaka 2020 cha kwanza. Hivi vingine hizi claim zishakuwa refuted before. Lakini sasa ni mara ngapi ushasikia wanasema kitu ni uongo alafu kinakuja kudhihirika ni ukweli, ama ni ukweli alafu kinakuja kudhihirika ni uongo? Mfano, ni mara ngapi tulikuwa tunasikia kwamba hakuna laptop ya Hunter Biden, then ikakuja kudhihirika kwamba ipo. Ni mara ngapi ambapo tulisikia wakisema kwamba kuna dossier ya Epstein files, alafu wakaja wakasema hakuna, walikataa kabisa ghafla tu wakasema hakuna dossier ya Epstein files. Makelele yakawa mengi, then ikaja kutolewa dossier za Epstein files. Na mifano ya aina hii iko mingi, ikiwepo kipindi cha COVID. Sisi wakati tunaongelea COVID kwamba ni ugonjwa wa kutengeneza na madawa yale yana madhara na shots zake nini, kipindi kile tulikuwa tunaonekana ni conspiracy theorists na tulikuwa tunashambuliwa sana, lakini muda umekuja kutoa majibu. Mimi naamini kwamba sasa hivi wameweza kupangua, na hata kama mnakumbuka kulikuwa kuna Russian collusion walivyotengeneza kabrasha la uongo kwamba Donald Trump alisaidiwa na Urusi kushinda uchaguzi wake dhidi ya Hillary Clinton, na ilikuwa imesimamiwa kabisa na FBI, ila baada ya muda ikaja kudhihirika na kuthibitika, na hiyo ni kwenye Congress, kwamba lile kabrasha lilikuwa ni la kutengeneza. Kwa hiyo haya maneno niliyosema yana mashiko, na naamini mimi, ila muda utakuja kutoa majibu. Ukitaka kuamini kwa sasa hivi unaweza ukaamini, ukitaka kuamua kutokuamini kuwa huru, lakini instinct zangu zinaniambia ni swala la muda, ukweli utakuja kudhihirika, kama ukweli mwingine ambao umekuja kudhihirika huko nyuma.
Hata Marekani, kwa maana unachokizungumza sasa, ufujaji ama udanganyifu wa matokeo ya kura katika uchaguzi mkuu huwa inakuwepo.
Jamani, Marekani raia hachagui rais. Hichi ni kitu ambacho watu hawakijui. Watu watasikia demokrasia kama Marekani, huwa nawasikitikia, natamani waongeze elimu. Alafu sasa nikwambie, sawa? Si unaona Trump anavyosema kwamba Maduro sio rais, uchaguzi, sawa? Rais wa Marekani Jimmy Carter ambaye kashuhudia chaguzi zaidi ya 104. Sawa? Rais aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter anasema uchaguzi wa Venezuela ni moja kati ya chaguzi bora kabisa ambazo yeye kashai kuzishuhudia, Jimmy Carter. Sawa? Na Jimmy Carter ndio yule yule ambaye alisema kwamba Gaza is an open air prison. Sawa? Sasa unatakiwa ujiulize swali. Je, Jimmy Carter ana sababu yoyote ya kumtetea Maduro au ana sababu yoyote ya kutetea Venezuela? Hana. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba ni utashi na ukweli, kaamua aongee ukweli. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mainstream media huwezi kuvikuta, kwamba kuna rais wa Marekani ambaye anaheshimika alisema kwamba uchaguzi wa Venezuela ni moja ya uchaguzi bora zaidi ambaye ashai kuzishuhudia, na yeye ameshuhudia chaguzi zaidi ya 104.
Na kwa kuongezea tu hapo hapo, uchaguzi ambao Donald Trump alishindana na Biden, alikiri mwenyewe akazungumza kwamba mimi siriziki na matokeo, na kulikuwa na movement ya kusema kwamba anaweza kang'ang'ania pia.
Mpaka kesho. Yani anaamini kwamba aliibiwa ule uchaguzi. Sawa. Kwa hiyo natamani watu tufunguke, tuwe tuna uwezo wa kupima wenyewe. Tumeaminishwa kwamba sehemu fulani kuna vitu fulani bora zaidi. Kwa hiyo going back to Maduro ni kwamba mifumo ya uchaguzi ya Marekani Dominion inatengenezwa kwake.
Lakini hapo hapo ni kweli Maduro kwenye uchaguzi hakushinda. Maana kuna nilikuwa nasoma baadhi ya sehemu zingine wanapost wanasema kwamba alipata asilimia 30 na mshindani wake alikuwa na 60, ila akang'ang'aniza. Kuna kweli kwenye hilo?
Binafsi sina uhakika, siwezi nikaliongelea hilo kwa sababu sina reliable sources. Sources nyingi ambazo zipo ni za magharibi, sawa, na zinaonyesha kubeba wapinzani Ambao wako funded na wanakuwa backed na Marekani na nchi za Magharibi. And tunajua kwamba hakunaga kitu kinaitwa demokrasia. Sawa. Marekani anachokifanya Trump ni udikteta kwa sababu
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.